Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki kwa ngazi za vilabu, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili tarehe 5 ya mwezi wa pili 2023, ukiwa ni mchezo kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kumbukwe Al Hilal ndiyo timu ambayo iliweza kuitoa klabu ya soka ya Yanga kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuqualify kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba Sports Club waliweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuitoa Atletico Petro kutokea kule nchini Angola. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Simba pamoja na Al Hilal ni kipimo tosha kuelekea katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Al Hilal Omdurman wameweza kukaa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tulishuhudia mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Namungo wakatoa sare ya goli 1-1, huku mchezo uliofuatia walicheza dhidi ya Azam na Azam waliweza kuchezea kichapo cha bao 1-0. Sasa ni zamu ya timu ya soka ya Simba kuweza kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani. Ikumbukwe Simba Sports Club pamoja na Al Hilal Omdurman katika historia ya vilabu hivi ndani ya miaka ya hivi karibuni, basi vilabu hivi vimekutana mara mbili, na katika mara mbili hiyo Simba aliweza kualikwa kule nchini Sudani katika michezo ile ya kirafiki dhidi ya Al Hilal na Simba alifungwa bao 1-0, huku Simba naye pia alishawahi kuandaga mashindano ya Simba Super Cup, na mashindano hayo Simba aliweza kumwalika Al Hilal Omdurman na Simba aliweza kumfunga bao 4-0 Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo tunaona Simba pamoja na Al Hilal Omdurman zimewahi kukutana mara mbili na kila mmoja aliweza kutamba akiwa kwake. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo tosha na ni kipimo tosha kwa Simba Sports Club kuweza kujitambua wapi wanapoelekea katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni muda kwa wale wachezaji ambao wapate nafasi kuweza kuonyesha pale watakapopewa nafasi katika mchezo huu wa kirafiki, kwa sababu ni mchezo ambao utaweza kudetermine performance za mchezaji mmoja mmoja. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ameweza kufunguka na kusema ni mchezo mzuri ambao kila mchezaji atakapopewa nafasi basi ni muda wa kuweza kuonyesha kiwango chake. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu? Nenda eneo la comments ka comment hapo kwa comment utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Aishi Manula. Aishi Manula atasimama katika milingoti mitatu, huku fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe na fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini mabeki wa katikati atakwenda kuanza Henock Inonga Baka Varane na beki mwingine ni beki anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma. Na viungo wa juu wawili, nambari 6 ataenda kuanza Ismaili Sawadogo na namba 8 wake atakwenda kuanza Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 wake atakwenda kuanza Clatous Chota Chama na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji Saido Ntibazonkiza. Na mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni John Raphael Bocco Adebayo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama unaamini Simba itashinda, hebu like video kama huja like. Asante, bye bye.